Wasichana wa Kikenya hawapendezi.
Acha nikwambie, ni wivu inakusumbua.
Mimi niwaonea hivyo wasichana wa Kenya jamani.
Eh.
Wewe na sura nzuri.
Una nini wewe?
Na venye kuna sura ngumu.
Pastor Maina, hebu nusa mahali huyo demu ako usikie.
Ah, huku kunanuka huku.
Ananuka hivi na anaongelea warembo wa Kenya vibaya.
Hana hata suruali ya ndani.
Unaweza taka nikipatana na Pamela nimwambie aje?
Mwambie Pastor Nganga ni handsome.
Ah, hapo hapana, chukua tu huyu Mtanzania.
Hii gunia atapeleka wapi na wewe?
Kwanza mimi siwapendi wasichana wa Kikenya.
Why?
Nitakupa sababu tatu.
Anza.
Hawajui kujiosha vizuri.
Nani anakuambia hivyo? Nikudanganya, ulidanganywa.
Na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania.
Hiyo ni uongo.
Hiyo haipingiki.
Be careful. Unajidanganya.
Kwa sababu gani?
You talk so much.
Chooni kwanza kule hawana vile vidude vya kujisuuza baada ya kwenda chooni. Ndio maana wanakuwa wanashindwa kujiosha vizuri.
Gomeno girokua.
Kwa wasichana wa Kikenya hawajui kujiosha chini huko vizuri.
Na mama yako. No, no, no. Respect Kenya. Mtanzania na una hata kizungu. Wewe hata hujaenda hata wapi. Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo?
I wonder.
No matter what. Ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID.
Hata wakifanya hizi surgery,
Mama uvuge mdomo yako.
sijui wakajilemba ma makeup, hawapendezi.
Acha nikwambie, ni wivu inakusumbua.
Mimi niwaonea hivyo wasichana wa Kenya jamani.
Eh.
Wewe na sura nzuri.
Una nini wewe?
Na venye kuna sura ngumu.
Na mwili mzuri. Na rangi nzuri. Jamani, mkiniona live, mimi sitaki kamera zinitendei haki wallahi.
Tioge na omo. Wewe akili mweusi.
What did you say?
Wewe akili mweusi.
God have mercy upon us.
Kamera hainitendei haki.
Wewe hata mtu akukulepu hakuna.
Yaani watu wako radhi warepu wanyama lakini ya baki.
Ai. Ai.
Nguo ya usiku anavaa mchana.
So what? It's up to you. Mind your own business.
Ma makeup wanaweka malaita huku magrita mengi kama shangingi. Kweli?
Allah. Allah.
Umewaita shangingi.
Na usimaanishi kama shangingi, yani
Ashawo. Umeita Kenyan girls ashawo.
Pastor Maina, hebu nusa mahali huyo demu ako usikie.
Ah, huku kunanuka huku.
Ananuka hivi na anaongelea warembo wa Kenya vibaya.
Hana hata suruali ya ndani.
Pastor Maina, umejua aje?
Amepiga picha ya mapaja yake akanitumia.
Na ukaangalia?
Nikaangalia hiyo si, nikaona hiyo.
Alafu mara hiyo hiyo ukampigia.
Sikumpigia kuuliza.
Mbona?
Unafikiri ukiona mapacha, what is next of that?
Probably anakuseduce.
Already amekutupia roho maana umefungua na umeiona.
Alafu Pastor Jemo, huyu dem anatusi Pamela ati ni mweusi. Hebu angalia Pamela.
Haiya, kaka ile tu ni kega. Aka kamsichana ni kazuri.
Ah, Pastor uko sure?
Hot cake.
Hot cake unamaanisha nini?
Mtoto chuma na mazee nakwambia mbichi. Au vigota hapa mzee, mbichi.
Unaweza taka nikipatana na Pamela nimwambie aje?
Mwambie Pastor Nganga ni handsome.
Ah, hapo hapana, chukua tu huyu Mtanzania.
Hii gunia atapeleka wapi na wewe?
Hey, basi wewe endelea kumpea lecture, mimi nimeenda.
Siwezi kupa namba yangu ya simu kama unatumia chini ya iPhone 15.
Kama huna pesa wachana na kuhangaika.
Mtu kwanza awe na simu kali, simu ya bei kali. Nitaangalia ni mtu anaendesha gari gani. Sio kila gari naweza likanisimamisha. Anaendesha gari gani, namba gani? Na bila namba hii, sasa una namba hii. Tunaongea mimi na wewe nini?
Wewe waacha stori zako wewe bwana.
By the way, mimi napenda wazee. Napenda wazee waliokaribia kufa.
Oh my God.
Kisukari, mwenye mapigo, mwenye matatizo ya moyo, wale ndo nawapata. Hey God. Mimi napenda ni mtu mwenye kitambi.
Utatandikwa, we ni lipunda lisilo na faida.
Yaani nikiona kitambi nachanganyikiwa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Napenda mwanaume mwenye kitambi.
You don't have money. Where do you want money? Where do you want to get money? From where?
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Hata heri ungerepiwa tuonage urepiwi au katiwi. Kikatiwa ni mchezo tu bure. Na umechukua masaa 2 kwa kioo ukitengeneza. Unafanya masturbation.
Yesu!
What did you say? Unafanya masturbation.
Ati Tanzania kuna goshodo ana insult Kenyan ladies ati hawajui kuoga. Hawajui kuoga. Wewe unajua kuoga kama mama? Si uangalie hizo miguu zako. You are not even adorable. You look horrible. You look like a ghost. You look like a scarecrow. Haubambi. Ati wasichana wa Kenya hawajui kuoga. Wewe unajua kuoga wewe? Ati oh, mimi nalipa watu 1 million wakuje waniogeshe. Unajua 1 million Kenya shillings ni nini? Hiyo ni budget ya kwenu mwaka mzima, the whole year. Alafu unakuja unasema oh, mimi sijui. Wewe jiangalie wewe, mkudu wewe.
Yo guys, si dem kila mtu anamjua. Yeye ndo alisema wasichana wa Kenya hawajui kuosha sehemu zao za siri. Kwa hivyo Mike Sonko amekuja kutukonfirmia kwamba Watanzania ndo hawajui. Hebu soma hapo.
Haya sasa.
Si mimi nimeandika, Mike Sonko amepost.
Watu wapo kazini. Kazi.
Alilamba Roskoko ya popular Tanzania.
Sisemi.
Kabidi alazwe.
Najua wenyewe.
Pempererem pem pem.
Hii ndo.
Na hiyo imefanya mimi nika make a certain conclusion. Mademu wa Kenya ni warembo na ni wasafi kushinda wa Tanzania, and that's why wasanii wakubwa wa Tanzania wanapenda warembo wa Kenya.
Hiyo ni ukweli.
Tanasha Donna amezaa na Diamond hajazaa. Amina Khalif sini alikuwa mke wake Alikiba. Mbosso amezaa na Mkenya. Ben Pol kaja Kenya kapata msichana mrembo akashindwa kummaintain. Sasa unajua wademu wa Kenya nayo bila pesa huwezi. Akashindwa wakapata. Mkenya mwenye amejaribu kupenda Tanzania ni mmoja. Na unaona venye akili yake ni kama haiko sawa. Yule referee mwenye ameref game ya Kenya versus Madagascar. Tanzania sijui mko aje. Alafu wa Tanzania mna end up kwa comment section kusema ati msichana wetu ametuwakilisha. Msichana wetu ametuwakilisha, amewakilisha vipi? Wewe hata hujui kuspell the word Kenya, hata hujui Kenya iko wapi.
God have mercy upon us.
Najua kwanza nyinyi kwa map mko chini yetu. Msifanye hivyo tu nini tusihihe miguu. Mpigwe na vumbi mpotelee huko. Don't fuck up with Kenya. Respect our country.
No.
One minute go.